Leo naomba nikukumbushe umuhimu wa kutoa shukurani, umuhimu wa kushukuru. Waswahili husema, shukuru kwa kidogo, uaminike kwa kikubwa. La kwanza ni kumshukuru Mungu wangu kwa nafasi ya uhai. Najua wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini wameshindwa na hatunao tena kwenye hii dunia. Namshukuru Mungu kwa afya nilionayo sasa, kwani bila yeye pengine nisingekuwa nayo. Huenda kuna mtu yupo hoi kitandani wakati huu, anajiuliza anaanzia wapi kushukuru. Tambua hata pumzi unayoivuta hapo ukiwa mgonjwa ni kwa hisani ya Mungu wako. Shukuru hata watu waliokuzunguka hapo hospitali wakikusaidia hata kwa kidogo. Shukuru, itakusaidia. Najua kuna nyakati ngumu sana za maisha zinawapitia watu wengi kwa wakati tofauti tofauti. Najua inafika mahali watu wanakata tamaa na mambo wanayoyafanya. Kuna nyakati unajiuliza, Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini kila wengine wakifanya mambo yao yanakwenda? Wakati unajiuliza haya, pia jiulize mpaka hapo ulipofika, ulifikaje? Ni nani aliyekushika mkono? Waliokufanya ufike, uliwahi kuwashukuru? Hivyo shukuru kwa kila hali na omba mafanikio zaidi. Kuna nyakati mambo yanapita upande wako mpaka unajishangaa, lakini nakukumbusha, sio kwa uwezo wako. Usijisifu kwamba umepambana sana kupata uliyoyapata. Najua jitihada zinasaidia, lakini mshukuru Mungu kupitia jitihada zako. Shukurani huwa hailipiwi na wala sio jambo la kulazimishwa. Inatakiwa itoke yenyewe ndani ya moyo wako, na usiposhukuru kwa jambo moja, huwezi kushukuru kwa mengi. Mshukuru sana yule anayekushika mkono kwa jambo lolote. Najua kwenye maisha hakuna ambaye hajawahi kushikwa mkono, hakuna ambaye hajawahi kusaidiwa. Mpaka tulipofika, kuna namna, kuna watu walitumwa na Mungu kutusaidia. Tusiache kuwashukuru, tuwaambie asante. Wapo tulionusurika kwa ajali, tunasema asante sana Mungu. Wapo tulionusurika kwa majanga tofauti tofauti, tunasema pia asante Mungu. Najua sio kwa uwezo wetu, bali Mungu una mipango na sisi. Umeona bado tunahitaji kuendelea kuishi kwenye dunia hii. Bado tuna jukumu la kukutumikia na kuutangaza ukuu wako. Ndugu yangu, shukuru kwa kila jambo, na kabla ya kulaumu kwanza, jiulize umepewa mangapi mazuri kabla ya kukosa hilo lililokupita. Usipolipata, jua halikuwa la kwako. Riziki ya mtu haikimbii, kama ni yako utaipata tu, na kila janga hutokea kwa sababu.